Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kuhudhuria hafla hii ya Azam FC kutangaza logo yao mpya. Nini ungependa kuambia Azam FC na kwa maendeleo haya ya soka Tanzania?
Kwanza asante, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo kwenye tukio hili. Ni tukio la kihistoria. Azam wamekuwa mdau mkubwa sana wa michezo, hususani mpira wetu wa miguu. Amekuwa ni mdhamini wetu, lakini pia anatangaza kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amezungumza, michezo mbalimbali inakuwa live, lakini pia anawahabarisha Watanzania masuala yote yanayohusu michezo. Kwa hiyo wao wameona kwamba kuna haja ya kurekebisha logo hii kwa sababu mbalimbali ambazo ni za kwenda na wakati, lakini pia za kibiashara zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza, ni jambo jema na liweze kuwasaidia waweze kufanikiwa katika malengo yao.
Ukiangalia klabu ya Simba, klabu ya Yanga, klabu ya Azam pamoja na biashara zinazoshiriki mataifa, rai yako ni nini kama rais? Na mashindano haya yanaonekana kuanza kutimua vumbi hivi karibuni.
Ni kujitayarisha kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, wawe serious na mashindano haya. Tumepata nafasi nne hizi kwa maana ya mbili mbili kila shindano, ni muhimu tukazilinda. Kutazilinda vipi? Ni kuhakikisha kwamba angalau timu zetu zinafika group stage. Tumeona ratiba zipo, inaonekana labda nyingine ni rahisi, nyingine ni ngumu, lakini mpira wa miguu lote linaweza likatokea. Zile mnazoona rahisi zinaweza zikawa ngumu, na zile mnazoona ngumu zinaweza zikawa rahisi. Kitu kikubwa ni jitihada na kuhakikisha kwamba tunafanya mikakati. Lakini pia tushakutana nao sisi, tumeongea nao na kuwapa baadhi ya hinti kwamba jinsi gani ya kuweza kwenda kwenye mashindano haya, lakini sisi kama shirikisho tuko tayari kusaidia timu zetu ili ziweze kufanya vizuri zaidi.
Kuna taarifa kwamba ongezeko la wachezaji wawili wa kigeni kuongezwa kama wachezaji 12. Kama Mheshimiwa Rais, lipi neno lako juu ya hili?
Hizo taarifa okay. Zishatoka ingawa kwa zitolewe rasmi. Wameongezwa wachezaji kutokana kwanza na kanuni, tunaongeza wachezaji wanakuwa wasiopungua 40 kutokana na COVID situation iliyoko sasa hivi. CAF wameamua kuongeza wachezaji kuwa 40. Lakini pia baada ya mijadala mingi tumeona kwamba timu zetu zinazoshiriki nyingi zimeomba, tumeziruhusu ziende na wachezaji 12 wa kigeni, lakini katika orodha ya wachezaji 18 watakaocheza mechi za kwetu za ligi watakuwa ni wachezaji 8 tu wa kigeni ambao wataorodheshwa kwenye mashindano haya.
Wachezaji 8 wa kigeni katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara na wachezaji 12 wa kigeni katika mechi za kimataifa.
Mechi za kimataifa wenyewe watakavyotumia, kwa sababu wanakwenda kushiriki mashindano, lakini kwenye ligi kuu tumepunguza, badala ya wachezaji 10 watakuwepo 8 kwenye orodha. Aidha watacheza watano au wote 8, lakini wengine wote watakaobaki itakuwa ni Watanzania. Kwa hiyo nafasi ya kucheza wachezaji wa kigeni kwenye ligi kuu imepungua. Maana watu watachukulia tofauti kwamba tumeongeza kutoka 10 kwenda 12, lakini tumeongeza kwa faida ya michezo ya kimataifa, lakini tumepunguza sisi kwa michezo ya ndani. Ili tumerudi kilio cha wadau, lakini pia tumeangalia na timu zetu jinsi gani zinatakiwa zishiriki zikiwa thabiti.
Sawa, tumeona leo umefanya mabadiliko ya logo yenu mpya, na je, kwa hapo baadaye inaweza ikatokea tena mkafanya mabadiliko mengine mapya?
Tumefanya?
Mabadiliko ya nembo mpya.
Yeah. Hilo ni swala la Azam, sio la kwetu.
Shukrani sana.
Asante, asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.